Katika kila taarifa ambayo unaisikia ina roho ndani yake. Kwani katika kila taarifa ambazo mwanadamu anazipokea ndani yake huwa una roho ambayo hiyo roho inaweza ikawa ni njema au mbaya vile vile. Inategemeana na wewe unapata taarifa gani na unazipokea kwa namna gani. Kuna aina kuu nne za taarifa. Namba moja, kuna taarifa zinazotoka kwa wanadamu, kuna taarifa zinazotoka kwa mashetani, kuna taarifa zinazotoka kwenye mazingira na kuna taarifa ambazo zinatoka kwa Mungu. Sasa inategemeana ni wewe taarifa gani ambayo umeipokea, au wewe ni ujumbe gani ambao umeubeba, ambao unaweza ukaamua kabisa aina ya maisha yako yawe ya namna gani, au unaweza ukaamua ni kitu gani ambacho ukipitie. Taarifa tu. Wewe unaweza kusema taarifa sio vitu vya muhimu au ujumbe sio vitu vya muhimu. Kwenye corona walikuwepo wanatoa hesabu ya watu ambao wanakufa kwa siku. Ni nchi zetu zote ziliamriwa kufanya hivyo. Nchi zote za Kiafrika ziliamriwa kufanya hivyo. Lengo ni nini? Kwa nini wanataka tutoe taarifa? Kwa nini wanataka watu wajue taarifa za watu wanaokufa? Kuna umuhimu gani wa hizi taarifa? Lakini kumbe wenyewe wanajua ile taarifa mtu anapopokea. Kwa siku wamekufa watu 78, kwa siku wamekufa watu 120. Ndani yako ile taarifa si taarifa njema, si taarifa ya kimungu, ni taarifa ya kipepo ambayo ndani yako inakutengenezea kitu kinachoitwa hofu. Na hofu ikishaingia ndani yako inashusha uwezo wa mwili kupambana na magonjwa, na ule ugonjwa unakuja unakuondoa. Kwa wale watu waliopata hofu ya haraka, hofu ya mauti, hofu ya ugonjwa, na ghafla mauti zikawa zinawakuta.